Hii ni Tanganyika TV, jina langu ni Erasto Mashauri.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Taarifa kutoka nchini DRC, viongozi wa upinzani wamekata tamaa baada ya matokeo ya uchaguzi wa rais kutangazwa siku ya Jumapili, Disemba 31. Rais anayemaliza muda wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Felix Tshisekedi, amechaguliwa tena kwa muhula wa pili wa miaka 5, na hiyo ni kulingana na takwimu rasmi zilizotolewa siku ya Jumapili na tume ya uchaguzi nchini humo, CENI. Haishangazi kwa sababu hali ilikuwa imeshajidhihirisha tangu zaidi ya wiki. Matokeo rasmi hata hivyo yamepingwa na upinzani ambao unaibua kasoro na madai ya kesi za udanganyifu bila hata hivyo kutaka kupitia pingamizi hilo mahakamani. Matokeo haya ya uchaguzi yamemtangaza Rais Felix Tshisekedi kuwa mshindi tena wa uchaguzi nchini DRC kufuatia ushindi aliopata wa alama 73.34% ya kura kulingana na takwimu rasmi zilizotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi ya Kitaifa CENI. Ushindi huu unaashiria wakati muhimu kwa nchi na kuwa Tshisekedi ambaye kwa hivyo anajumuisha nguvu yake kama mkuu wa nchi. Felix Tshisekedi ametangazwa mshindi na Tume Huru ya Kitaifa ya Uchaguzi kwa kupata hizo alama 73.34 ya kura, ambapo Moise Katumbi Chapwe amechukua nafasi ya pili kwa asilimia 18.08 ya kura, na nafasi ya tatu amechukua Martin Fayulu ambaye amepata asilimia 5.33 ya kura. Kampeni ya uchaguzi iligubikwa na ahadi za mwendelezo katika mageuzi yaliyoanzishwa na kuboresha hali ya maisha ya Kongo. Kwa agizo maarufu kama hilo, Tshisekedi sasa yuko katika nafasi ya nguvu ya kuendelea na mipango yake katika swala la maendeleo ya kiuchumi, mapigano dhidi ya ufisadi na uimarishaji wa usalama katika mikoa inayokumbwa na mapigano. Waangalizi wa kujitegemea, ingawa walibainisha makosa kadhaa, walitaja kuwa uchaguzi ulifanyika kwa uhuru na kwa uwazi, hatua muhimu kwa ujumuishaji wa demokrasia nchini. Hata hivyo, upinzani tayari umetangaza kwamba hautambui matokeo hayo ya uchaguzi, ukisema kuwa hauna nia ya kukata rufaa kwani hauna imani na mahakama ya katiba. Wakati huo huo, Felix Tshisekedi katika hotuba yake ya ushindi ametaka umoja wa kitaifa na ameahidi kufanya kazi kwa Wakongo wote pamoja na wale ambao hawajampigia kura. Ushindi huu si wangu tu, ni ushindi wa watu wote wa Kongo. Pamoja tutaunda DRC yenye nguvu nzuri na yenye mafanikio, amesema Tshisekedi. Wakati DRC inaingia katika sura mpya yake katika historia, changamoto zinabaki nyingi, hasa katika swala la usalama, maendeleo ya uchumi, miundombinu pamoja na mapambano dhidi ya ufisadi. Viongozi wakuu wa upinzani hawajatambua kushindwa kwao. Katika taarifa ya pamoja, Moise Katumbi, Martin Fayulu, Denis Mukwege na wagombea wengine 6 walielezea matokeo haya kama ujanja, matokeo yaliyotengenezwa. Walitaja dosari na kutaka uchaguzi ufanyike upya bila kuzingatia uwezekano wa kukata rufaa kwa mahakama ya kikatiba ambayo wanaiona kuwa chini ya mamlaka. Baada ya kutangazwa kwa matokeo ya awali ya uchaguzi wa urais yanayothibitisha ushindi wa Felix Tshisekedi katika kambi ya mpinzani wake mkuu Moise Katumbi, wafuasi wake wamegawanyika kati ya uasi na hasira. Akiwa na marafiki zake karibu 100, Mwalimu Ali Sudi, kada wa chama cha Moise Katumbi, alifuatilia uchapishaji wa matokeo katika makao makuu ya chama cha Moise Katumbi huko Lubumbashi, ambapo amepigwa na mshangao. Amesema kuwa ni pambano ambalo tuliendesha kwa miaka 5. Rais Moise Katumbi ana maono kwa nchi hii. Kufuatia matokeo haya tumekata tamaa kabisa. Jasquisi ambaye ni meneja wa baa moja ambaye amehojiwa katika mahali pake pa kazi pia amesema amekata tamaa kwa matokeo haya ya uchaguzi. Amesema kuwa tulitaka sana achaguliwe kuwa rais wa jamhuri ili aweze kubadilisha mengi katika nchi hii. Tumepigwa na bumbuazi kwa kweli. Vijana wa chama cha Moise Katumbi pia wanapinga matokeo hayo ambayo wanayaona kwa mbali ni kuakisi ukweli. Wanasubiri kujua hatua watakazochukua, anaeleza Aberi Amdala, Kiongozi wa kundi la vijana wa chama cha Moise Katumbi. Jioni ya uchaguzi wa urais, Moise Katumbi aliibuka mshindi. Ilikuwa ni uchaguzi ulioandaliwa baada ya muda uliopangwa kisheria, ambayo ilithibitisha udanganyifu na kumpendelea mgombea Felix Tshisekedi, alisema kada huyo. Lakini pia kwa upande wake mpinzani mwingine wa Felix Tshisekedi, Martin Fayulu, ambaye yeye amedai kuwa uchaguzi ulikuwa ni bandia na uliotengenezwa. Dakika chache baada ya kutangazwa kwa matokeo rasmi, Martin Fayulu alizungumza katika hotuba akipinga moja kwa moja kile alichokiita uchaguzi wa udanganyifu. Analaani mapinduzi ya kitaasisi baada ya kutangazwa kwa matokeo rasmi siku ya Jumapili alasiri. Martin Madidi Fayulu, ambaye aliibuka watatu katika uchaguzi wa urais, anamshutumu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi CENI, Denis Kadima, ambapo amesema kuwa Bwana Kadima na CENI wamevuka Rubicon. Aibu kwao. Kila mtu anajua kwamba Bwana Tshisekedi Tshilombo hawezi kwa hali yoyote kushinda uchaguzi. Ndio maana anapinga kabisa uchaguzi wa kihuni na matokeo yaliyotengenezwa na CENI. Mgogoro wa uhalali unazidi kujikita katika nchi yetu. Martin Fayulu anasisitiza wito wake wa kufanyika upya kwa uchaguzi wa urais na chaguzi zingine. Msikubali mapinduzi mengine, tunapaswa kupambana kama inavyotakiwa na ibara ya 64 ya katiba. Tunahitaji uchaguzi mpya, uchaguzi wa kuaminika na wa uwazi na amani na usio na upendeleo. Lakini kwa upande wake Denis Mukwege, ambaye pia ni mpinzani mkubwa wa Rais Felix Tshisekedi, amesema kuwa ana hisia za kuwajibika. Huyu ni mshindi wa tuzo ya Nobel na mgombea kwenye kiti cha urais, anasema hashangazwi na matokeo ya muda yaliyotangazwa Jumapili na CENI. Anakumbusha kuwa kabla ya kutangaza kuwania kiti hicho alikuwa ametetea mapinduzi ya kidemokrasia ili kuepusha kile anachokiona kuwa ni udanganyifu uliopangwa. Nimefanya kazi yangu, kinachosalia ni kwa wananchi kuwajibika, kukemea na kupinga, amesema Denis Mukwege. Anadai kuteswa na matusi, uongo na kashfa, lakini hata hivyo hajutii kuwania kwenye kiti hicho cha urais. Ninaridhishwa na wajibu niliyotimiza, daktari huyo amebainisha hayo. Denis Mukwege ambaye ni mgombea nambari 15 anasikitika kwamba raia wa Kongo wanaelekea kwenye udikteta bila kujua. Daktari Mukwege anawakumbusha alitaka kurejesha amani na heshima kwa raia wa Kongo, lakini watu waliamua vinginevyo. Anabaini kwamba anaheshimu maelekezo yake. Hata hivyo, anakumbusha kwamba watu wanaokubali kupotoshwa, wasiokemea dhuluma na wanaowapongeza wauaji wao bila kupinga dhuluma zao, wanashiriki katika utumwa wao na wanapaswa kukubali matokeo. Lakini kulikuwa na mgombea mwanamke mmoja tu katika uchaguzi wa urais nchini DRC, Marie Jose Ifoku, gavana wa zamani wa jimbo la Tshuapa, alishika nafasi ya 8 akiwa na chini ya 1% ya kura. Licha ya alama hii ndogo, anaamini kuwa ugombea wake wa pili baada ya kushiriki kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2018 ni sehemu ya mabadiliko makubwa zaidi ndani ya maisha ya kisiasa ya Kongo. Kwa ujumla, dunia kote bado ni vigumu kwa wanawake kufikia majukumu ya juu sana ya kisiasa. Hata hivyo, lazima tutambue kuwa maendeleo yanafanyika. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tumekuwa na marais wawili wanawake wa bunge la kitaifa ambao si wachache. Kwa hivyo, kwa uwazi, treni inasonga mbele na ugombea wetu wa urais ni sehemu ya safari hii. Hebu tuondoe taswira hii ya sura tu za wanaume kwenye utawala. Raia mara baada ya kuzoea kuwa na mgombea mwanamke katika uchaguzi wa urais, nadhani wakati ujao itakuwa bora zaidi, mambo yanazidi kusonga mbele, amesema Marie Jose Ifoku.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Saa kadhaa baada ya takwimu hizo kutangazwa rasmi, Jean Claude Baenda alikuwa tayari amempongeza Tshisekedi akimtaka kuongoza kwa njia tofauti katika kujitolea kwa Kongo yenye demokrasia ya kweli. Adolf Muzito pia alimpongeza Tshisekedi kwa kutambua kupitisha tofauti kubwa ya kura kati ya afisa aliyechaguliwa na mpinzani wake. Anatumai kuwa ataanza haraka kujibu vipaumbele vya nchi. Lakini licha ya matokeo hayo kutangazwa, mkuu wa tume ya uchaguzi Denis Kadima alikiri kuwepo kwa dosari kadhaa, lakini akasisitiza kuwa matokeo yanaakisi matakwa ya watu wa Kongo. Bwana Kadima alisema waliojitokeza kupiga kura ni takribani asilimia 43 ya wapiga kura milioni 41 waliojiandikisha. Hajabainisha kama kuna mgombea kati ya 18 wa upinzani atapinga matokeo hayo mahakamani. Bwana Katumbi tayari amesema haina maana kwa sababu mahakama haziko huru. Mahakama ya Katiba ina siku 10 za kusikiliza pingamizi lolote la kisheria kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya mwisho tarehe 10 Januari 2024. DR Congo ni takriban mara 4 ya ukubwa wa Ufaransa, lakini haina miundombinu muhimu. Hata baadhi ya miji yake mikuu haijaunganishwa na barabara. Takriban theluthi mbili ya wakazi milioni 100 nchini humo wanaishi chini ya mstari wa umaskini, wakipata dola 2.15 ambazo ni sawa na euro 1.70 kwa siku au chini ya hapo. Wapiga kura pia walichagua wawakilishi wa ubunge, mkoa na manispaa, wakiwa na wagombea wapatao takribani 100,000 kwa ujumla. Uchaguzi huo haukufanyika katika baadhi ya maeneo ya mashariki kwa sababu ya mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea katika eneo hilo kwa miongo mitatu iliyopita. Makumi ya makundi yenye silaha yamekuwa yakipambana kudhibiti maeneo yenye utajiri mkubwa wa madini nchini humo. Na mpaka kufikia hapo, hizo ni moja kati ya taarifa kubwa za uchaguzi kutokea huko nchini DRC, uchaguzi ambao ulifanyika Disemba 20, 2023, ambao umemuibua Rais Félix Tshisekedi kama mshindi wa uchaguzi mkuu nchini humo. Kwa taarifa zaidi kuhusu uchaguzi huo utaendelea kuzipata kupitia hapa Tanganyika TV, iwapo kama wapinzani wataenda mahakamani kwa ajili ya kupinga matokeo hayo wakitaka uchaguzi urudiwe au la. Mimi ni Erasto Mashauri na hii hapa ni Tanganyika TV.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.